Listen to me, nisikilize. Niliona maono.
I saw a vision.
Amen.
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 Niliona maono.
I saw a vision. I saw a vision.
Mti wenye matunda unatikiswa.
The tree that have fruit that have been shaken,
Ghafla matunda yaliyokaribia kuiva yakaanza kupukutika na yale ya juu ndio yameanza.
and the fruit that have been and ripe fruits start to fall, and ask God,
Nikawa namuuliza Mungu, kwa sababu matunda yale yalipokuwa yanapukutika kuna baadhi ya matunda yamebaki.
because those fruit that and the such a fruit will remain in that tree.
Hello?
Hello.
Narudia tena.
I repeat.
Niliona maono.
I saw a vision.
Huu mti ulikuwa ni mkubwa sana.
This was a great tree.
Hello?
Hello.
Huu mti ulikuwa mkubwa sana.
I saw very great tree.
Kubwa sana.
Great tree.
Na haya ni maono yanayohitaji muda kufasiriwa.
This is a vision that's need time to be translated.
Huu mti ulikuwa ni mkubwa sana.
This was a very great tree.
Huu mti haikuwa Tanzania tu.
It was not on Tanzania.
No. Ulikuwa ni mkubwa sana.
It was very great.
Ni zaidi ya Tanzania.
It is more than Tanzania.
Amen.
Amen.
Lakini huu mti ulikuwa unatikiswa
But this tree, it was being shaken.
na ulikuwa unadondosha matunda ambayo yamekaribia kuiva.
It was falling down the fruits that's about to ripe.
Na matunda yaliyokuwa yanaanza kudondoka ni za juu.
And the fruit
Na kuna mengine yamebaki.
and other remained.
Nikamuuliza Mungu, hii ni nini?
And asked God, what is this?
Akaniambia, huu mti umetikiswa na utatikiswa na utaendelea kutikiswa.
And he told me, this tree has been shaken and will be shaken and will be continue to be shaken.
Nikamwambia Mungu, hizi matunda maana yake ni nini zilizoanguka kabla haijaiva na hizi zilizobaki ni zipi?
And asked God, what this fruit does it mean that have been fall down before they are ripe, and what have remained?
Akaniambia matunda yaliyobaki kwenye mti ni zile zinazotegemea mti kwa asilimia zote, na zile zinazoanguka ni zile zilizojiegesha kwenye mti.
And he told me, the fruit that have in those who depend on fully, and those who fall down, those have been attached their own way in that tree.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Alafu ghafla nikaona maji inatoka juu inamiminika chini,
And definitely, I saw water that's come from above. It's falling, it's pouring down.
na ule mti ukaanza kupata nguvu polepole,
And that tree started to get power
ukaanza kuchanua na majani.
and start to flourish the leaves.
Sema Yesu nisaidie.
Jesus help me.
Alafu ghafla nikaona mvua kubwa imenyesha
And definitely, I saw great rain, heavy rain. It has rained
na ikawa inamimina maji mengi.
and it was pouring a lot of water.
Lakini cha ajabu ile mvua ilikuwa inanyesha mahali pa juu, lakini kuna watu waliokuwa bondeni wengi wanashangaa maji inateremka
And unfortunately, it was above. The people that were in the valley, they saw water is pouring down.
wakati hawajaona mvua, ila wanaona maji, na yale maji kwao ikawa ni mafuriko.
Why? They have not saw rain. They see only water. And that it was a flood to them.
Hivi naongea na watu, yale maji kwao ikawa nini?
Do you understand me? That water came flood.
Mafuriko. Lakini wale waliopata maji kutoka juu wakamea.
But those who receive water from above, they flourished up.
Mungu akanisisitiza, waambie watu wangu warudi katika mlima.
And God insisted me, tell my people, come back in the mountain.
Isaya sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea.
It's the time. Isaiah,
Tasoma Isaya 2 mstari wa kwanza, nasema hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amos katika habari ya Yuda na Yerusalemu.
Hebu sema hii ni neno aliloliona Prophet Jackson katika habari ya kanisa na East Africa.
this is the word that Prophet Jackson that I saw it in the word upon the Church of East Africa.
Endelea.
Mstari wa pili, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya mlima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Mstari wa tatu, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima kwa Bwana, mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Na amen.
Asante. Pigie Yesu makofi.
Clap, clap unto Jesus.
Hebu mwambie jirani yako, mahali ambapo kuna baraka za mwaka huu, amani ya mwaka huu ni mlimani.
Wherever there is blessing of this year, peace of this year, upon the mountain.
Wote walioko mabondeni hawatapona,
Those who are in valleys, they will never survive.
japo maji wataona.
Despise, they will see water.
Mtanipa muda nitafasiri nini maana ya hayo maji ambayo ilishuka, kuliko kuwa baraka inakuwa ni shida.
You'll give me time? I always translate.
Niliwaambia
I've said, I've told you,
Bwana
Lord, Master, is not for prayer.
sio wa maombi, Bwana ni wa lazima.
Lord is for master. Is Master is not for.
Bwana sio wa hiari,
Lord is master.
Bwana ni wa lazima.
Lord is master.
Kilichotokea ni ishara ambayo inapaswa kukufungua akili.
What has happened is a sign
Kama imetokea huku, huku chini kitakuwaje?
that need to open your mind. What will happen down here?
Naongea na watu.
Do you understand me?
Halo, naongea na watu.
Hello?
Nilikuwa nimekutana na mtu mmoja, nikawa naongea naye, akaniambia
I met with one man and he told me,
kama ni moyo ndio shida, Yule si alikuwa rais.
if That is the problem. It was a problem.
Kwa nini asingenunua moyo? Nikamwambia ndugu yangu, kuna vitu vya kununua, lakini kuna vitu havihitaji nini?
Why did he bought? There are things to be bought, but I think that don't need money.
Vinamhitaji God.
It need Mungu.
Unajua kuna watu ambao wanafikiri pesa ni kila kitu.
You know that the people that they think that money is everything.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
No.
Hapana.
Kabla ya pesa,
Part of money,
kwa mujibu wa Biblia,
according to the word of God, before money, the world was there.
kabla ya pesa dunia ilikuwepo. Na katika uumbaji wa Mungu sijamuona Mungu akiumba pesa.
In the creation of God, I've never saw God creating money.
Pesa ni matokeo ya mchakato wa kichwa ya mwanadamu.
Money is the result of process of a man minds.
Mungu hakuumba pesa.
God has never created money.
No.
Pana.
Kwa pesa ni matokeo ya mtu.
So money is the result of an individual.
Ni kitu ambacho mtu amefanyaje?
The thing that human being
Ametengeneza. Usifasiri maisha yako vibaya.
never translate your life in a bad way.
Operation rudisha samaki ndani ya maji.
Operation restore back fish inside water.
Amen.
Amen.
Nimesema hivi,
I've said like this.
mwaka huu itajulikana anayemtegemea Mungu na asiyemtegemea Mungu.
This year will be known the one that depends on God and the one does not depend.
Na hakuna kitu ambacho kitawafunika watu.
I know nothing will your money will never protect you.
Yaani nasema hivi, pesa hazitakusitiri, elimu haitakusitiri, hata kama una nini hakitakusitiri.
Your education will not protect you. Even if what, it will never protect you.
Kitakachokuwa protector ya maisha yako ni neema ya Kristo pekee.
What will protect you or security of you? It's only the grace of Christ alone.
Yaani iko hivi, hakuna cha askofu, hakuna cha mchungaji, hakuna cha mwinjilisti, hakuna cha nabii.
God is like this. There is no bishop. There is no pastor. There is no evangelism. There is no prophet.
Kitakacho mstawisha mtu ni grace.
What will flourish something? It is Christ.
Palikuwepo na nuru halisi imtiayo kila mtu nuru akija katika ulimwengu.
Where there is a reality or that that comes in this world.
Tumeelewana vizuri?
Are we together?
Kila mtu,
Everyone,
mwanamke, mwanaume, kila mtu kulikuwepo na nuru halisi imtiayo kila mtu nuru.
woman, man, everyone. There was light that enlightened everyone.
Alimradi amekuja duniani, kuna nuru unahitaji,
Inspired has come in this world. There is a light that you need.
na hiyo nuru ilikuwa kwa Mungu, na hiyo nuru ni Mungu.
And that light, it was from God. And that light is God.
Alafu alikuja kwa walio wake, nao walio wake hawakumpokea, lakini wote waliompokea walipewa nguvu.
And it came those who belong to him, and those who are not, they never received him. But those who belong, they'll be given power.